Yes, Young Africans wamezindua jezi zao kwa msimu 2024-2025, jezi ambazo ni jezi kali kweli kweli, jezi ambazo kila shabiki, kila mwanachama amezikubali kwa mikono yote miwili, jezi zote tatu, jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na jezi ya tatu kwa maana ya third kit. Jezi ya kijani ni jezi ambayo itatumika kwenye michezo ya nyumbani, njano itatumika michezo ya ugenini, na third kit yenyewe inaweza ikatumika kwenye michezo ya nyumbani au michezo ya ugenini kutokana na timu ambayo anakwenda kukutana nayo, basi wanaweza kutumia jezi hizo. Msimu wa 2024-2025 Young Africans kwenye jezi zao unakumbusha tukio ambalo walilifanya kwa msimu uliomalizika, kipigo cha goli 5-1 kwa Simba Sports Club. Utakwenda kukutana kwenye jezi ambayo ni ya ugenini, jezi ambayo ndio walitumia wakati wanaipiga Simba goli 5 pale Benjamin William Mkapa Lupaso. Sasa basi, aliyekuwa mzee ambaye Young Africans walikuja wakaitisha press conference wakamkataa kwamba yeye sio shabiki wala sio mwanachama Young Africans, Mzee Magoma amekubali uzi mpya wa Young Africans, huku akiomba yeyote ambaye ana uwezo amnunulie jezi walau hata moja. Kama mwanachama na Young Africans, ukipendezwa basi msapoti Mzee Magoma kwa kumnunulia jezi mpya ili aweze kuvaa. Magoma amesema hayo kupitia mtandao wake wa kijamii baada ya jezi ya Young Africans kuzinduliwa rasmi na kusema kwamba hakika viongozi ambao wapo Young Africans kwa sasa wamefanya kazi nzuri na jezi ambazo zimezinduliwa ni jezi nzuri na ningetamani kuwa nayo walau hata moja, lakini sasa siwezi kuipata. Kwa hiyo basi Mzee Magoma anaomba kusapotiwa na mashabiki na wanachama Young Africans au wapenda soka kwa kumnunulia jezi mpya. Ukiweza msapoti hata jezi zote tatu mzee wetu Magoma ambaye alitrendi katika siku za hivi karibuni akihusishwa na sakata la Young Africans kuwapeleka mahakamani na kufungiwa na kutakiwa viongozi waliopo madarakani kuondoka kwa sababu katiba haiwaruhusu kukaa madarakani, lakini Young Africans wakaja wakakata rufaa na wakaamua kusikilizwa na mahakama upya, huku wao wakikiri kwamba Magoma si mwanachama na yeye alikiri kwamba hajashtaki uongozi uliopo bali alishtaki bodi ya wadhamini ya mwaka 2011. Sasa basi Mzee Magoma amekubali uzi. Je, wewe ni nani? Vijana wa Mzee Magoma msimu huu wanakwenda kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa. Remember, kwenye kikosi chao hakuna mchezaji yeyote aliyeondoka ambaye walikuwa wanatamani kuwa naye kwa msimu huu, bali wameongeza pale ambapo walikuwa wanakosa. Na sasa wanakwenda kutafuta furaha kwenye michuano ya kimataifa, wanakwenda kutafuta mafanikio kwenye ligi ya Tanzania bara. Lakini sasa tarehe 4 ya mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya Mwananchi, tarehe 8 ni dabi ya Kariakoo. Unakosaje kutinga uzi wa kijani, njano au mweusi kwa Young Africans? Lakini kwenye maoni yako tuandikie jezi gani unaikubali kati ya jezi ambazo zimezinduliwa Young Africans na Simba Sports Club. Wote wamezindua jezi tatu, kwa maana jumla ni jezi sita kwa timu zote mbili. Tuandikie ni kwa Simba na kwa Yanga ni jezi ipi umekubali zaidi? Ila Mzee Magoma amekubali uzi mpya wa Young Africans.